Mambo vipi, mambo ni aje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu siku ya jana kule Pangani. Hapa Zuchu alishindwa kuvumilia, ikabidi katika kupeana vile vionjo, unanipenda mi, aha, unanitaka pia. Kwa hiyo Diamond Platnumz akawa amemwimbia Zuchu, akakubali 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 akakubali, lakini wakati wa Zuchu ulipofika, Zuchu akadai kwamba unanipenda mia, unanitaka pia, utanioa lini? Diamond Platnumz akabaki kimya, akamwambia Zuchu mashabiki zake kwamba jamani, inabidi na nyie mseme muoe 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 muoe. Mashabiki wakaanza kusema, Zuchu akafurahi kweli kweli, akabidi awarushie pesa mashabiki zake kwa kumkosha. So, kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa Wasafi TV wakaposti, alafu nakuja kusema kwamba Zuchu awataka Pangani wamwambie Diamond Platnumz amuoe. Anasema ndoa tunayo au hatuna? Ndoa tunayo au hatuna? Huyu akaja akasema Zuchu yuko desperate sana maskini, this is embarrassment to her. Zuchu jipe thamani, usiombe ndoa, wacha amue mwenyewe. Okay, so huyu hapa anasema kwa kile ambacho Zuchu amekifanya hapo ni kama kujizaririsha kwa sababu ameomba ndoa yeye na hapa manake huyu hapa anasema hiyo sio poa. Zuchu anatakiwa atulie, amwache Diamond Platnumz mwenyewe aamue kwamba bwana, this is the right time kwa mimi kuweza kuoa, lakini sio Zuchu ampe pressure Diamond Platnumz aweze kufanya maamuzi ambayo huenda kwa wakati mwingine Diamond Platnumz alikuwa hatarajii kuyafanya, kitu ambacho kitasababisha waishi kwenye ndoa kwa shida. Huyu akaja akasema kwamba amechoka kusubiria jamani, haoni dalili yoyote, inabidi ambembeleze bwana. Pia akaja akasema pia Diamond Platnumz anaji embarrass mwenyewe kwa sababu mbona anataka kuzaliwa na bado hajamuoa. Maybe you are the one acting desperate, you never know. Unaona bwana. So huyu hapa anachokisema ni kwamba Diamond Platnumz huenda yeye ndo anajipa karaha mwenyewe, ni aje anataka kuzaliwa na Zuchu hali ya kuwa hajamuoa, kwa sababu Zuchu amedai kama Diamond Platnumz anataka Zuchu amzalie, basi Diamond Platnumz inabidi amuoe, ahalalishe. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema wewe siku hizi tulivyokuwa wengi wazuri, au usipoomba mwenyewe mwenzio ataomba. Wewe unaomba vizuri tu kwamba wewe unaomba vizuri tu kwa mpenzi wako akuoe, hamna hata shida. So huyu hapa anasema kwa sababu wazuri wapo wengi wanazidi kuzaliwa kila siku, so manake usipoomba wewe kuna mwenzako ataomba. Wewe ukiwa unasubiria mwanaume afanye maamuzi, kumbe bwana kuna kamtu huko kanyewe kanapigana kila siku kanamwambia bwana nioe. Unaona bwana. Akaja akasema never put down your crown for quantity, go for quality. Unaona bwana. So hapa manake anachokimaanisha ni kwamba usishushe taji lako chini kwa sababu tu ya wingi wa watu, bali jali thamani. Huyu akaja akasema kwamba which crown my dear, anasema kwamba my queen kwamba which crown my dear, maqueen Tanzania kibao, wanawake wazuri Tanzania ni wengi mno, tena wadogo, alafu sasa wanafanyaje? Wanafiana hatari. Tanzania sio nchi kujiweka crown la ukwini. Kuna makwini alafu familia maskini sana. Wewe dada umeolewa? Anasema kama ukivaa crown kwa boyfriend wako unamlingia hadi yeye akwambie kukuoa, utasubiri sana. Tanzania kuna vitoto vipya kila siku kwamba kila siku anakuona wewe bibi tena, labda kama you bring food to the table also atakuogopa, ila tajiri kama Mondi away. So manake huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba bado anazidi kutetea kauli yake ya kwamba inabidi tu kuomba ndoa kwa sababu wazuri wapo wengi.
Na wapo hasa unakuta watoto wa kimaskini huko lakini ni wakali kinyama. So anasema mwanaume labda kukuogopa na kukuheshimu ni mpaka ambapo utaleta kitu mezani. Manake utakuwa na pesa zako mwenyewe, labda hapo atakuheshimu. Lakini kama ndo hivyo, watu wanasema magolikipa, basi mwanaume kukuheshimu inakuwa ni kazi kweli kweli. So huyu hapa amemjibu huyu aliyesema kwamba never put down your crown for quantity, go for quality, kwamba bwana usishushe thamani yako kwa sababu ya kushangiliwa na watu, bali angalia thamani yako. Yakaja akasema pia kwamba ukishajua ndoa ni mipango ya Mwenyezi Mungu utaacha kuwaza huo ujinga, ufocus na kutafuta pesa wakati ukimsubiria huyo ulopangiwa naye dia. Alafu ndoa sio kitu cha kuforce. Wanawake tujitambue, yani raha uombwe wewe, sio wewe uombe. Jijue thamani yako, wacha kumganda mtu. Ukiona kachukuliwa na mwingine, jua wewe ulikuwa sio chaguo lake. Hakuna mwanaume anaoa kwa kuombwa. Anasema labda kama unamhonga, alafu ndo ni bahati sio uzuri. Yani ndoa ni bahati sio uzuri. Anasema kwamba kumteka mwanaume sio uzuri mpenzi. Anasema eti Tanzania kuna makwini kibao. We ujioni, wewe anasema kwamba wewe utakuwa hujiamini wewe. Okay, so manake huyu hapa anamwambia huyu atakuwa hajiamini huyo. Kusema kwamba eti Tanzania kuna makwini kibao. So what? So huyu hapa anamwambia natakiwa ujue thamani yako na sio kufika wakati unafungua kinywa chako na muomba Bwana ndoa. Sema kwamba kama mwanaume umemteka, umemshika vizuri kimapenzi, basi atakuoa. Unaona bwana. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.